Na hata ingetokea kweli kama anayo dhambi, yaani mnataka baadaye mcheke mama yake alikuwa rais yule, angalia angalia anaomba, ndio mnavyotaka eh? Atembelee bodaboda eh? Muone baba na bodaboda yule mtoto wa rais, ndio sawa hivi. Au atembelee crown ya milioni 14. Nyie mngekubali? Mama zenu ngekuwa marais, baba zenu ngekuwa marais, mtembelee crown? Sisemi kwamba watu waibe au wajilimbikizie mali, lakini status, mtoto wa rais yani awe lofa ndo raha. Yani baadhi ya watu wanataka nchi nzima tuwe maskini kama Haji Manara, haiwezekani. Ndio maana wakati mwingine wanaanza kuona wakiambiwa tufanye kazi, wana hasa kimletee hiyo, lakini haiwezekani. Mungu amepanga daraja. Angetaka watu wote Mungu tuwe level moja ya uchumi, angefanya wote tungekuwa sawa. Hata wakati wa Nabiullah Musa, Nabiullah Suleiman, Suleiman alikuwa tajiri mkubwa. Kwa nini hakutaka watu wote wa jamii ile wote wawe sawa? Lakini alitenganisha. Si dhambi mtu kuwa tajiri, kama haibi si dhambi. Hawana ushahidi, wanatoa tu, wanapiga vipicha Bugatti hizo za mheshimiwa za mtoto wa rais, gari hii ya Mungu mtupu. Ndugu zangu, hayakuanza leo. Huko nyuma walikuwa wanaposti majengo kila aina. Rizwani, maskini ya Mungu, Rizwani ana hela gani? Juzi ananialika mkutano wake, ananiambia na wewe utanichangia nini kwenye t-shirt? Hivi tajiri anaweza akataka hela t-shirt kwangu kwa rofa kama mie nimchangie? Vijana, msifadhaishwe wala kuadaishwa wala kuingizwa mkenge. Hatoki mtu tarehe 29 kwenda kuandamana. Hii nchi na utawala ujue. Yaani siku ya uchaguzi asidanganyike mtu. Walisema wakati wa utawala wa Magufuli wataandamana kutoka hata mdudu mmoja nje. Sasa wakati wa uchaguzi mkuu ndio itakuwa kabisa. Naijua mimi yani mimi siko kwenye serikali, siko kwenye dola, lakini najua mifumo ya nchi yetu, mifumo ya dola zinavyofanya kazi. Hawezi kuharibikiwa sababu ya pressure ya mitandaoni ya watu wachache. Haandamani mtu. Hata huyu mmoja hatoki. Wao nje kutwa kutukana, kutwa kumdhalilisha. Baadhi ya watu nao wajinga, unatukana mzazi, mama aliyefanya jitihada za kupata hiyo haki, fursa ya kidemokrasia ya kukosoa. Leo mnamtukana. Leo mnamtukana. Ndugu zangu, hii nchi yetu sote. Hii nchi yetu sote.
Yeah.